Nipo geto, magetoni. Bwana, leo nikaona da ninge mjini kwanza mara moja, maana mambo yalishakuwa mengi rafiki yangu. Tangu niamke asubuhi asubuhi kutoka magetoni nikaona da ngoje chapu kwanza nizamie mjini. Bwana, Buguruni hiyo kama unavyoona kwa mnyamani moja mdogo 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 mdogo. Tunaikamata Kariakoo muda huo. Si unajua tena mizigo ofisini imeisha, material yamekwisha. Kwa kilichobaki ni kufuata tena mzigo mpya Kariakoo, maana ndo kitovu cha kila kitu unachokijua wewe Bongo Dar Salade. Kwa mwanangu, haraka haraka mataa Ilala moja hapo, Ilala mitaa kama ya nani nyuma nyuma, kama maeneo kama ya nani Lozana, naitafuta Ilala sasa. Taratibu taratibu taratibu. Na kama unavyojua siku ya leo ilikuwa tulivu kabisa, jua zuri, hali ya hewa imetulia, maana Mungu alitubariki na mvua siku mbili tatu za hapa nyuma katikati. Kwa hiyo ikawa siku moja njema kabisa. Au tukaingia zetu kama unavyoona Ilala yenyewe hiyo hapo, hiyo Amana hapo. Tukaingia Amana taratibu taratibu, tukapita taratibu. Siku ilikuwa nzuri, jua lilikuwa limetoka vizuri kabisa, siku ilikuwa haina shida yoyote. Jua lilikuwa kali na hata mvua kidogo ilikuwa imetusamehe, maana ili jiji bwana, mvua ikinyeshaga changamoto ni mtihani. Yaani ni mtihani juu ya mtihani. Kwa tukasema sio mbaya, sio mbaya, leo siku imekuwa njema, imekuwa nzuri kabisa. Na sisi kawaida kama kawaida yetu tunaingia mjini tukafuata material, maana wateja nao wanapiga simu mfululizo, ndugu yangu mbona umechelewa kufungua duka leo? Kwa nini uko mbali na duka? Tukasema hapana bwana, jamani, material yameisha, nije nifungue duka bila chochote na wauzia nini? Mbona dukani hamna kitu? Haya. Pap, tukaingia sasa Karume. Karume yenyewe kama unavyoiona hapo. Taratibu taratibu, hatuna hilo wala lile, taratibu mdogo mdogo. Tukapiga zetu Karume, Karume, Karume. Da, na njia nayo imekuwa kidogo changamoto kweli kweli, lakini hakuna namna, tutafanyaje kama njia ndio unavyoiona hapo. Kwa foleni kidogo, njia yenyewe ilikuwa chafu chafu, maana bado ujenzi unaendelea. Kwa hiyo ilibidi tusizi kwa muda. Haya, tukapata upenyo, ilibidi sasa tupite njia ambayo sio yetu yani. Kwa sababu si unajua tena bodaboda za penya penya, hawaelewi cha mtu wala cha nani. Basi tukapita tukapita, tukaona da kule mbele foleni itatusumbua akili. Umeona bwana, tukaona kabisa kule mbele foleni itatuletea shida. Kwa tukawahi tukawahi, tukaona tutule kona hapo China Plaza. Tupitie China Plaza hapo, tupitie nyuma mtaa nyuma huu Watanda mti, tutokee moja kwa moja kanisa la KKT. Na nashukuru kwa kweli bodaboda wangu japo alitubeba tuko wawili, abiria wawili, lakini alikuwa na weledi wa kazi yake, alikuwa ni yuko makini kuliko kitu chochote. Kwa tulikuwa tumepita zetu taratibu, tukapita mitaa hiyo kama unavyoona, tukaikata kona ya China Plaza, tukapita na njia ya nyuma kama kwenda kutokea Zanuri Logo Printers kule. Mdogo mdogo, njia kama kwenda Jangwani, taratibu. Na siku kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji, ilikuwa nzuri sana. Jua lilikuwa limetoka tofauti na jana na juzi yake, ilikuwa na mvua ambazo majira dara ajabu sana. Mvua leo inanyesha, kesho jua kali, na inaweza ikanyesha Ulongoni, sasa Gongo la Mboto Center isinyeshe, basi changamoto juu ya changamoto. Umeona bwana. Kwa tukapita zetu taratibu, naona bango la Mama Amina hapo, jamaa upenzi umezidi. Ya taratibu. Na dereva wetu alikuwa mtu wa story sana. Na jamaa wangu naye alikuwa mtu wa story sana. Kwa nikapenda kampani yao kwa kweli. Kapenda sana kampani yao. Mwisho wa siku wakatuacha hapa bwana. Ndio ilikuwa mwisho wa safari yetu. Basi ilibidi na mimi sasa nikate mdogo mdogo, nikatokea zangu sokoni hapo kama unavyoona Kariakoo sokoni. Baada ya kufanya mambo yangu nikamaliza sasa. Nikawa napiga zangu mdogo mdogo nitokee barabara ya Kongo, nitokee barabara ile ya kwenda kusini ili nikachukue boda au bajaji za Gongo la Mboto. Basi na mimi sina iana, taratibu katembea zangu Kariakoo sokoni hapo kama unavyokuona, na tunapiga picha kiwiziwizi, maana unajua hata sometimes mara wakataze kupiga picha, mara wakubali, mambo ni mengi ya. Si unajua, kwa hiyo ikabidi tupite taratibu taratibu. Umeona? Mwisho wa siku nikachukua bajaji kama mnavyoona, mambo yakawa sio mengi sana, nikawa narudi sasa ofisini. Nikawa narudi ofisini. Mambo ni taratibu taratibu.